Mwanamke aliyebadilisha maisha ya wanawake wote duniani, Mary Beatrice Davidson Kenner, mwanamke ambaye bila ya shaka mimi na wewe hatujawahi kusikia kuhusu yeye, wakati ni mmoja kati ya watu waliogundua vitu vya muhimu sana vilivyorahisisha maisha ya hapa duniani. Nini unadhani kinaweza kukasababisha kutomfahamu mwanamama huyu aliyekuwa na mchango mkubwa sana hapa duniani, hasa kwa wanawake? Si jambo jipya, ni kitu ambacho mpaka leo hii Wamarekani weusi hukipigania, ni ubaguzi wa rangi. Mwanamama Mary Kenner alizaliwa tarehe 17 Mei mwaka 1912 huko kaskazini mwa California nchini Marekani. Alijikuta kuwa ni Mmarekani mweusi. Mary Kenner alibahatika kuzaliwa katika ukoo uliobarikiwa hulka ya uvumbuzi, kwani baba yake mzazi Sidney Nathaniel Davidson aliweza kuvumbua vitu kadhaa kama machela zenye matairi kwa ajili ya magari ya kubebea wagonjwa na washa za kusafishia dirisha za treni na vitu vingine kadha wa kadha. Babu yake Mary Kenner naye alijaliwa kuvumbua ishara za mwanga zinazotumika kwenye treni, lakini baraka hizi katika ukoo haukuweza kusaidia ukoo huu, kwani uvumbuzi wao uliishiwa kuibiwa na watu weupe. Dada wa Mary Kenner aitwaye Mildred Davidson Austin Smith ni kati ya ndugu wachache katika ukoo huu waliobahatika kunufaika na uvumbuzi wao. Dada huyu aliweza kuvumbua na kupata hati miliki na kuuza kwa wingi michezo ya bodi. Mary Kenner alimaliza elimu ya juu ya sekondari mnamo mwaka 1931. Baada ya kumaliza ngazi hii ya elimu, aliweza kujiunga na chuo cha Howard ambapo alishindwa kumaliza kwa sababu za kiuchumi. Changamoto hii ilisababisha mwanamama huyu kutokuwa na stashahada yoyote, hivyo kushindwa kuendelea na elimu yoyote ya juu zaidi. Na kwa kuwa kwa nyakati zile wanawake walikuwa hawakubaliki katika sekta za kisayansi na elimu, hali hii nayo ilizidi kumkandamiza Mary Kenner kielimu. Baada ya muda kidogo, Mary Kenner na familia yake walihamia mjini Washington DC akiwa bado na umri mdogo sana. Na kama Waswahili wanavyosema, mgaagaa na upwa hali walimkavu, huku ndiko Mary Kenner alipopata fursa mbalimbali ya kuongeza maarifa mbalimbali na kuweza kuvumbua vitu kadha wa kadha, pia kuvitaja kwa uchache. Wanamama wengi hukumbuka au yawezekana hata mpaka leo wapo watumiao vitambaa kujistiri wakati wa siku zao. Utumiaji huu wa vitambaa ulionekana na hata mpaka leo inaendelea kuonekana. Kutokuwa na ufanisi mkubwa kulingana na hali ya maisha ya wanawake kwa hivi sasa. Mwanamama Mary Kenner aliona tatizo hili ingali mapema sana na kuanza kutengeneza mbadala wa vitambaa. Alianza kwa kuvumbua mikanda safi, wazungu wanaita sanitary belt, ambayo ilikuwa inavaliwa kama mikanda ikiwa na mifuko ya kuweka tishu isiyovuja. Mary Kenner aliweza kumaliza maombi ya hati miliki mnamo mwaka 1954 mpaka mwaka wa 1956 maombi yake yaliidhinishwa. Wanawake wengi walipenda ubunifu huu mpaka ikapelekea Mary Kenner kutafutwa na wawekezaji kutoka kampuni ya Son Nap Park. Kwa bahati mbaya, kampuni hii ilikataa nia ya kuwekeza katika biashara ya Mary Kenner mara tu walipogundua kuwa mwanadada huyu Mary Kenner ni raia ama ni Mmarekani mweusi. Mwanamama huyu akaendelea kupiga moyo konde na kuzidi kutafuta wawekezaji wengine. Ikafika siku akapigiwa simu na kampuni iliyokuwa ikitaka kumsaidia katika kutangaza biashara yake. Katika interview moja, mwanamama Mary Kenner aliwahi kukiri kuwa nilifurahi sana kupata ile simu, kwani nilidhani mwisho wa changamoto zote katika biashara hii umefika. Baada ya kukata tu simu, Nikaanza kuhisi majumba, magari na vitu vyote nilivyokuwa na vitamani vinakuja. Mary Kenner alijawa na furaha isiyo na kifani na matarajio kibwena. Lakini mambo hayakuwa kama alivyodhania. Baada ya siku chache, mwakilishi wao akatumwa mjini Washington DC kumwambia kuwa ushirikiano huo uliokuwa unatarajiwa kuanzishwa umeshindikana. Hapa afadhali mwakilishi kutumwa kwenda kupeleka ujumbe huu mbaya, kwani kidogo uamuzi huu umeonyesha heshima kwa Mary Kenner japokuwa ni Mmarekani mweusi. Mary Kenner aliendelea kukataliwa na wawekezaji wengi na kufikia hatua ya kushindwa kuendelea na biashara yake kwa kukosa fedha. Muda wa hatimiliki ya hii biashara uliishia na ubunifu wake ukiishia kuigwa na watu wengine. Muda kidogo aliboresha bidhaa zake kwenda ubunifu ambao hadi hivi sasa anautumia katika kutengenezea pedi. Baada ya biashara yake hii kukumbana na changamoto nyingi, Mary Kenner ilibidi aendeleze vyanzo vyake vingine vya pesa kama biashara yake ya kuuza maua mjini Washington DC. Aliifanya biashara hii kwa muda wa miaka 23. Kipindi cha vita ya pili ya dunia, Mary aliweza kupata kazi katika ofisi za uhasibu na sensa ya serikali. Wakati anafanya kazi hii, alikuwa anahamasisha wanawake kuhudhuria michezo ya wanajeshi mjini Washington DC. Katika michezo hii, Mary Kenner ndipo alipompata mume wake wa kwanza aliyokuja kuachana naye mwaka wa 1950. Mwaka wa 1950, Mary Kenner alibahatika kuolewa na mwanaume mwingine aliyeitwa James Kenner. Wawili hawa walibahatika kupata watoto wa kiume watano. Mary Beatrice Davidson Kenner aliendelea kuishi maisha yake ya kawaida na kufanya biashara zake mbalimbali mpaka umauti ulipomkuta mwaka wa 2006 tarehe 13 Januari. Na hiyo ndiyo historia ya mwanamke aliyebadilisha maisha ya wanawake wengi na kugeuza changamoto kuwa kama fursa. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Nia ni Maarifa.